Kama ulijua kwamba watu watampata Feitoto, wacha nikwambie kwamba umekosea parefu sana, kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo litafanyika kumpata Feisal Salum Toto Abdallah, kwa sababu siku ya kuamkia leo, kwa mujibu wa mchambuzi na mwandishi wa habari Ansbert Raphael, anaandika anasema, ili kumpata Feitoto Simba na Yanga walitakiwa kuwa na bilioni 2.1. Hapo unalipa bilioni 1.3 ya kuvunja mkataba na Azam na shilingi milioni 800 ya Feitoto kama hela ya sign on fee. Ukitoka hapo lazima Fei umlipe mshahara wa milioni 80 kwa mwezi. Hiyo ni kabla ya makato. Fanya milioni 80 kwa miezi 12, utagundua kwa mwaka inabidi umlipe Feitoto mshahara wa milioni 960. Ukichukua bilioni 2.1 ukajumlisha na milioni 960 unapata kitu kama bilioni 3 hivi. Tujiulize, Simba na Yanga wamefikia huko? Wako tayari kuwekeza bilioni 3 kwa ajili ya mchezaji mmoja kwa mwaka mmoja? Akasema hiko ni kitu ambacho hakiwezekani. So Feitoto manake kutua kwake Young Africans, I mean Simba, ilibidi alipwe mshahara mrefu sana. Kivipi? Ameongeza mkataba wa mwaka mmoja kubaki Azam hadi mwaka 2027. Fei alibakiza mkataba wa mwaka mmoja na Azam, leo ameongeza mwaka mwingine na sasa na mkataba wa miaka miwili. Kila kitu kimekamilika na Feitoto amesaini na picha zimepigwa. Hivi sasa Fei atakuwa mchezaji mzawa ambaye analipwa hela nyingi kuliko wote. Azam wamempa Fei hela binafsi ya kusaini mkataba mpya, sign on fee ya milioni 800 cash, hiyo imeingia kwenye benki moja kwa moja. Mshahara wake ni milioni 50 take home kwa mwezi. Hii ni mara baada ya makato na kodi zote. Lakini unaambiwa kapewa ubalozi wa Azam Pesa ambapo kwa mwaka atalipwa milioni 200. Lakini pia Azam wame active buyout clause yake kutoka US dola 500,000 hadi US dola 800,000. Fei amechagua kubaki Azam ili aendelee kupiga hela. Kwa hiyo kama kulikuwa na mtu anadhani kwamba anaweza akaenda pale na akamchukua Feisal Salum Toto na mambo yataenda vizuri, wacha nikwambie kwamba ndugu yangu umekosea, kwa sababu Feisal si wa kuuzwa. Unasemaje katika hili? Let me know katika comment na utakuwa umefanya kazi nzuri. Asante baba.